Sasa huyu bwana kwa ajili ya ile furaha akaenda akamvamia yule bwana, akamwambia man anta ya akhi alladhi manna Allahu alayya bika, wewe ni nani ndugu yangu Mungu amenineemesha kwa wewe? Akaambia ya Muhammad ibn Humayd, wewe Muhammad ni mtoto wa Humayd, innahu lamma kana bainaka wa baina alhayya, ilipotokea uadui kati yako wewe na nyoka, wada'auta Allah ta'ala bidhalika ad-du'a, ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa ile dua, dhajjat malaikatu samawati sab'i ila Allah, malaika wote wa mbingu saba walipiga kelele, wote walipiga kelele. Faqala, Mungu akawaambia wale malaika, wa izzati wa jalali, kwa uwezo wangu na utukufu wangu, raaitu biainayya, nimemuona mja wangu kwa macho yangu, kullama fa'alat alhayyatu bi'abdi, huyu nyoka uadui aliyomfanyia mja wangu, ihsani aliyofanyiwa. Wa amarani, akashuka malaika mmoja. Aliposhuka yule malaika anasema wa amarani Allahu ta'ala, Allah ameniamrisha nije mimi. Wa ana yuqalu li, malaika mimi ninaitwa maarufu mema, mustaqarri, malaika mimi ninakaa wapi? Samai rabia, mbingu ya nne. Yule malaika alimwambia nini? Ya Muhammad, alaika bistina'i almaruf, ewe Muhammad, jitahidi kufanya mambo mema, fa innahu yaqi masari as-su, mambo mema yanaondoa mambo mazito. Wa in dayya'ahu almustana'u ilayhi, hata yule aliyefanyiwa akisahau, lakini kwa Mwenyezi Mungu haitosahaulika. Ndugu zangu, mambo mema, sadaka inaondoa uzito. Nimalize hadhara wangu. 2020 corona ilipokuwa imekomaa, nipo na mtu Kariakoo, msikiti wa Manyema. Unajua mtu uliozoeana naye ukimwangalia usoni, kuna siku unaambia bwana, vipi leo uko sawa sawa? Mbona upo kawaida? Sasa tania tania, akamwambia bwana, mimi na dadangu ipo hospitali kalazwa hivi sasa, anapumulia gesi, hawezi kupumua. Nikamwambia basi twenzetu. Ilikuwa saa 6:15 hapo imamu. Nikamwambia twende kwenye duka. Tukaenda dukani. Tulipofika dukani, nikamwambia nunua mifuko miwili ya sabuni ya unga, ile ya jelo jelo ile. Tukanunua. Nikamwambia twende msikitini. Tukaenda msikitini, nikamwambia hii sabuni nenda kaimwaga ile sehemu ambapo watu wanatawadhia. Kuna kiukuta fulani hivi. Na mwago sabuni pale. Kwa hiyo kila atakayekuja ana nao. Kwa hiyo mikono inakuwa ni safi na salama. Nikamwambia sabuni utakapoimwaga weka nia ya huyo mgonjwa wako na umtaje jina. Tukamaliza, tulipomaliza nikamwambia tutawadha. Tukatawadha, nikamwambia twenzetu msikitini. Tukaingia msikitini kwa saa 6:15. Swali raka mbili na mimi swali raka mbili. Tukaswali raka mbili, tulipomaliza ikabidi tufanye nini sasa? Nikamwambia omba dua, akaomba dua. Alipoomba dua nikamwambia omba kile unachotaka, akaomba. Basi baada hapo tumesubiri adhuhuri, tumemaliza, kila mtu akaondoka kivyake vyake. Mchana nakutana naye siku ya pili. Ambana vipi? Salama. Vipi mgonjwa? Asema anapumua sawa sawa na ipo nyumbani. Na mimi yule dada yake leo juma ngapi leo? Leo Alhamis. Siku tatu zilizopita huko nyuma nimekutana naye mzima mzima mzima, sadaka.